Afisa mkuu mtendaji katika shirika la NMG Geoffrey Odundo ametoa wito wa ushirikiano na makampuni ya kibinafsi kwa ajili ya uboreshaji wa biashara. Odundo alizuru kaunti ya Mombasa kwa mikutano na wamiliki wa kampuni za Pwani Oil na ile ya Umoja Raba, akisisitiza umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika uboreshaji wa soko la bidhaa mbalimbali. Kadhalika, wenye biashara hata hivyo wamesema kwamba kuna haja ya shirika la NMG kuzipa kipaumbele mbinu zinazohitajika ili kuhamasisha umma kuhusu bidhaa zao kwa ajili ya kuboresha mtaji. Ni zaidi ya watu 5,000 ambao wamepata ajira katika kampuni hizo.
There's something coming up with the
In certain products, yes, we are the largest. I think in some, the Chinese are playing a tough game now.
Yeah, Chinese are here.
Yeah, I think we have now 5 factories in the country.
Okay.
I think more are on way, especially with this tariff thing going on now.
Yeah.
I think it's kind of opening up more channels for them to come.
We've started the implementation process now. In fact, the team is here now implementing the hardware because the backend portals and all that is already delivered and ready.
Okay. Yeah. Yeah.
So from June, we're going live with these 14 use case studies.
Right now we are heavily legacy, we are heavily print, but now we have no choice but to move to tech. So that's the approach we've taken. A lot of our offering is going to be on the tech side. Our digital first approach is to really take your products with speed to the market as we still continue with all our other legacy products. So that's why we're here.